Bwana asifiwe. Wacha nimalize nikirudishie MC alete. Niliwaambia sitaki niende bila mtu aliongelea mtu wake, si ndio? Imagine umemkenya amekutembelea na aende bila hata kukuongelea, atajisikiaje? Si mbaya. Nataka Bishop, kuna courses nyingi hapa ambazo wewe unajua hawa, especially hii church tumpe tuwapokee moja. Pastor wa hapa kucha pokea wana. Bwana asifiwe. Tutangulie na yeye. Any course yenye iko hapa baba, leta huyo mtu tusaidiane na yeye. Bwana asifiwe. Na unajua kile kitafanyika? We can surprise you. Ya kwamba tukikuja hoteli graduates wa theology pia tuna graduate hapa anakuja graduate wa ECD. We can do the same thing here. Bwana asifiwe. Kwa maana Bungoma TTI ni kitu moja na sisi. All lessons zenye ziko kwa debate siko na sisi. At all these courses yenye unataka ukiona mtu anataka kwa hii, nimewaambia tutapunguza malipo. Bwana asifiwe. Tutawasaidia hata wale maskini wenye utaona ni maskini na amepita na anatamani kosi fulani hapa, just call me. Tena I will share with my brother professor. We shall look for a way at least to help him, to sustain him, even at a low rate, tuhakikishe nyota yake inafanya nini? Inang'aa. Sasa mchungaji, with due respect, wacha nikupe hizi, unajua wenye watakawa you can, wachungaji wenye wanatoka hata churches wanaweza wapa one one ili wakiwa na watu, na hata wewe kama kuna course unataka kusoma yenye kando na theology zenye siko hapo, you are free to communicate, we can enroll you. Bwana asifiwe. Counseling, kila kitu, kuna so many community health, hizo vitu zote. Alafu chenye tutakuwa tunafanya badala ya kuweka Bungoma TTI, tunakuja tunafanyia graduation hapa na wenzenu wa theology, si ndio? Na hiyo na unajua saa hii KNEC exams graduation is their own, si mnajua hiyo? Wednesday tumekuwa Eldoret TTI, tumefanya hiyo graduation, mchungaji amekuwa akinipikia tukiwa huko. Alafu Bungoma TTI kuna graduation inafanyika huko leo. That's why sijakuja na professor na tukasema mimi nikuje tena niakilishe wetu. Bwana asifiwe. So na kuna boarding, kama anataka kuenda boarding to Bungoma TTI akicommunicate, we shall give him direction. In fact anapita kwangu ndio nimwelekeze penye anaingia kwa shule. Kuna boarding kule na tunataka kuna tumejaribu kushare, tunataka to reduce costs. Kuna courses zenye tutakuja wawafunzie huku tu. Bwana asifiwe. Tunatuma mwalimu anakuja anafanya at some rate, na kuna wakati kazi utapewa online ili pia msome na mnafanya, tunakuja tuna mark in graduation, tunawaleta wote pamoja. MC baba, sikuja chukua umalizie, wewe ndio unajua watu hawa. Kuna mama ya pasta, kuna rafiki ya pasta, kuna mke wa pasta. So mulete asinyime ukali nyumbani. Karibu.
Pigia tu Bwana makofi katika jina la Yesu. Amen. I'm humbled kusimama mahali ambapo the director, the CEO alikuwa amesimama. I feel humbled. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo na watu wa Mungu mumeweza kubarikiwa. Kwa wale ambao wameenda shule, ukienda kwa admit mtoto kwa shule na upatane na watchman Na watchman akwambie nafasi imejaa kwa hii shule, utarudi nyumbani na mtoto? Na ukienda kwa hospitali ukiwa na mgonjwa yuko hali mahututi, alafu ufike kwa gate, alafu watchman akwambie mgonjwa wako hapa haiwezekani, tafuta kwingine. Do you go back na mtoto? Maneno yana nguvu kulingana na yule anayeyasema. When the director and the CEO anapo release na kuwabariki, maneno yana nguvu kulingana na yule anayeyasema. Amen. Munisaidie kuambia wa graduates, maneno yana nguvu kulingana ni nani anayasema. Amen. Ukienda kwa boma ya mtu na upate wanakula, alafu katoto kadogo ka miaka 2 kakwambie, "Karibu chakula, hata sisi tunakula." Alafu mzee amekasana tu, amekunja uso na mama amekunja uso. Unanawa na kuanza kukula kwa sababu mtoto amesema karibu. Maneno yana nguvu kulingana na nani anayasema. Papa, we respect you. Amen. Nina mengi ambayo ninaweza ongea kwa yule mtu wa Mungu. Mimi nilitangulia kupenda moyo wake kabla sijapenda hata sura. There was a time tulijipata kwa mix kule Malaba na mchungaji mmoja, kijana wake, yeye hajui, anaitwa Crispus Juma, na tukajipata kwa mikono ya polisi. One phone call. One phone call. Ikacancel maneno ya OCPD, ikacancel maneno ya OCS, ikacancel maneno ya base commander, ikacancel nini. The young man is preaching there. This man. Amen. Siku ingine tumeenda kwa huduma, spika zimechomeka, hazina chochote, na simu ikapigwa moja. Kuangalia nje nikaona kuna gari imesimama hapo. Nyuma ilikuwa imebeba kila kitu ndani ya hiyo gari, alafu mbele imebeba waimbaji, alafu mwenyewe amekuja. Amesema hata mapepo hapa Masieno ikileta kiherehere, mwenyewe nimekuja. Ninapenda moyo wake. Sura inaweza kosa kukupendeza, but I love the heart. The man of God loves, anapenda watu wa Mungu na anapenda kazi ya Mungu na moyo wake wote. Amen. He just loves the Lord. Amen. Nashukuru Mungu kwa wewe na mimi ambao umekuja tuifanye shughuli hii ikaweze kukaa vile imekaa hivi. Najua hapa kuna wake zetu ambao wamekuja kutuunga mkono, kuna watoto wetu ambao wamekuja kutuunga mkono, na pia kuna maadui. Najua askofu alipokuwa anasimama hapa was keen and writing notes. Unaweza ita mtu ameita watu kwenda kudedicate nyumba na adui pia amekuja. Tunashukuru Mungu, anaweza kuwa ameleta adui kusupport siku. Unajua sherehe bila watu siyo sherehe. Hata kama ni adui yako, lakini amekuja, si amefanya vizuri sana? Si tuanze kushangilia maadui zetu. Thank you for coming, our enemies, in case you are here, our neighbors, our friends. Amen. Bwana Yesu asifiwe. I think by the help of our teacher tutahakikisha kila graduates kuna watu wamemfuata, angalau tuwapatie muda, na in case ni wengi, Apostle alikuwa amesema ya kwamba angalau kule mbele kuna kitu, wa tusipoteze muda. In case tumekuja 20, sote tunapenda graduate, lakini tumekuja 20. Kwa hivyo mwalimu akituelekeza, wengine tupunge na mmoja kwa hao azungumze kwa niaba ya wengine. Ninaomba msitupige mawe. Amen. Tunaelewana kwa hilo? Tunaelewana kwa hilo? Na in case graduates wanasimama na unasikia kakizungu kizungu.